Karibu, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors, napiga tu story mbili tatu kujadili masuala mbalimbali yanayoendelea. Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo tulitarajia kupata ngoma mbili kubwa. Ngoma ambayo tayari kwa ishasemwa tangu muda mrefu sana tunaifahamu ni I Made It, ambayo ni yake Harmonize akiwa amemshirikisha Bobby Shmurda pamoja na Bien. Alafu Diamond Platnumz yeye hakuwa ametuambia ni nani. Baadaye tukaja kujua kumbe ni Mr Blue pamoja na Jay Melody kwenye ngoma yake Mapoz, ambayo actually imekuwa inspired na ngoma ya Mr Blue ya kitambo sana.
Yeah.
Lakini tukaona Harmonize ameahirisha, amepeleka mbele siku yake, and actually mara mbili kama unafuatilia, sijui kama ilikuwa ni alikosea. Kuna posti aliweka mfululizo wa posti nyingi, lakini akaandika kwamba ataitoa tarehe 31.
Okay.
Yeah. Afu kuchini na akaeleza kwamba ni kwa ushauri wa POSHY Queen. So tayari Poshy kashaingia kwenye, kashakuwa manager, yani ndio Harmonize huyo.
Kashakuwa meneja.
Yani mwanamke anakuwa na power ya kwenye mziki wake pia.
Yeah.
So kwa mujibu wa Poshy akamshauri let's push it back ili tuweze kuitoa. Aliandika tarehe 31, lakini baadaye imekuwa ni Jumanne ya tarehe 30 ambayo aliandika Jumatano tarehe 31, akarudi ikawa tarehe 30 Jumanne.
Okay.
Ambapo kwa sasa ndo hivyo, watu wanajiuliza kwamba je, aliamua kuiacha hii nafasi ya Diamond Platnumz ili kusiwe na mchanganyiko wa wanamuongelea huyu na yeye vile vile mle ndani, anataka hiyo siku yake iwe special zaidi, ama kulikuwa kuna vitu ambavyo havijakamilika, kwa sababu imebidi asafiri, amekwenda Nairobi. Tumeona umeweka hiyo story ambapo amekutana na Bien kwa ajili ya kushoot kile kipande cha Bien, na kwa sababu cha Bob Shmurda isha shoot tangu last year.
Yeah.
Wewe ulipoona Harmonize ameamua kupeleka mbele uzinduzi, ulifikiria ni uamuzi umetokana na nini?
Kwanza nilitarajia atasogeza mbele baada ya yeye kutangaza, kwa sababu unakumbuka yeye ndo alianza kutangaza hiyo tarehe 26.
Yeah.
Baadaye Diamond akaja naye akatangaza. Naelewa eh? Kama na mimi natoa siku hiyo tarehe 26 kuna jambo linakuja sio na nini. So mimi nilijua kwa sababu ninavyomuona Harmonize, hii project yake na Bob Shmurda plus BN anaiaminia sana. Ni ngoma ambayo anahitaji aipe nguvu kubwa sana promotion na nini.
Kubwa kwake.
Ni ngoma ambayo nafikiri hatarajii ama hana mpango wa kuihusisha na maneno maneno mengi sana hapo katikati yakaifanya ngoma idumae isifanye vizuri na vitu vingine, kwa sababu unaweza ukatengeneza story nyingine zikawa ni story kubwa kuliko wimbo. So anajaribu sana kuavoid hicho kitu so far kwa nilichokisoma. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba baada ya Diamond kutangaza, Harmonize hawezi kutoa siku hiyo hiyo ngoma, atairisha tu. Na nielewa, which ni uamuzi sahihi kwa sababu ya kama nilivyosema ni project ambayo inaonyesha iko serious kiasi gani. Kwa sababu Diamond unajua hakuwahi kusema chochote kuhusiana na hii tarehe 26.
Yeah.
Imekuja tu boom, zimebakia siku chache baada ya Harmonize kutangaza na yeye akatangaza. Kwa hiyo unaona kabisa Harmonize kwangu mimi asingeweza kufuata hiyo kitu na akaamua kubadili tarehe, kuweka tarehe nyingine. So na nilichukuliaje kubadilisha tarehe ni maamuzi sahihi kiukweli, kwa sababu tunajua hii game ilivyo na haijaanza leo haya mambo ya watu kufuatana kutoa ngoma ama kupandikiziana kwenye tarehe. Imekuwepo kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi Harmonize naye ilikuwa ni mtu wa hivyo, Diamond akitangaza naye anatangaza. Unanielewa? Wakasema anafuata upepo, vitu kama hivyo. So this time imekuwa vice versa kwamba akatangaza yeye, kakake naye akaja kutangaza. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ingeleta collision ambayo ingekuwa ni mbaya zaidi, kila mtu angetaka kufanya comparison ya hizi ngoma. Nani katisha nani mwingine ambaye hajafanya vizuri. Hii ina trend, sijui ina views nyingi, hii ina, unajua tena masuala ya social media yalivyo. Kwa hiyo nilichukuliaje ndio hivyo ambavyo unaweza kusema kwamba kiukweli kwangu mimi naona imekaa sawa sana na Harmonize ngoma yake, naamini ni kubwa, so inahitaji isiwe na makelele mengi sana, iende kama ambavyo Single Again unakumbuka ilivyotoka. Haikutoka kwa makelele kama haya, ilitoka tu kama masiara tu na watu. Mimi ni wimbo ambao sikudhani kama utafanya vizuri. First time nimeusikia sikuuelewa kihivyo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndo unakuta ngoma wanazidi kuingia, unaielewa baadaye na ngoma imekuwa kubwa. Nadhani hiyo kitu imenitokea pia kwenye ngoma Naogopa. Naogopa mimi sio wimbo ambao niliuelewa siku ya kwanza nausikia.
Okay.
Yeah, lakini baadaye wiki mwezi nikasema wow, ngoma kama ina kitu na nini. Kwa hiyo Nafikiri Harmonize amejaribu kuweza ku maintain hiyo kitu, na kwangu mimi naona iko sawa kabisa.
Well, naungana na wewe hasasa kutokana na moja, maudhui ya ngoma yenyewe. I Made It ni ngoma fulani ambayo inspiration, kumotivate na kuwa uplift watu. Lakini kingine ni kolabo kubwa sana kwake, kwa maana kumpata mtu kama Bobby Shmurda, rapper ambaye ameshajitengenezea kisifa chake fulani. Sio kwamba ni msanii mkubwa sana wa Marekani, lakini ngoma yake ile inaitwaje ile Hot Nigga ambayo ili hit sana kabla kwenda jela, unaona.
Hot nigga. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Bobby Shmurda watu wanamuelewa sana, kwa hiyo ni kubwa, sio? Lakini pia ni ngoma kali, afu umempata Bien vile vile. Kwa hiyo hakuwa anataka ngoma hii iingizwe kwenye ugomvi na maneno maneno ambayo ita divert attention. Lakini kingine ni kwa sababu unajua kama ingekuwa ametoa zile nyimbo, unakumbuka zile DX zenye maudhui ya aina ile, asingebadilisha.
Yeah, angeachia. Yeah, asingebadili kabisa.
Yeah, kwa sababu zile zinahitaji discussion ya ujinga ujinga na nini, Kajala katajwa na nini, zile asingeairisha.
Yeah.
Kwa ameairisha kwa sababu ya kwamba huu ni wimbo ambao nataka niwe katika a very serious environment, yani katika landscape fulani ambayo hakuna maneno mengi ambayo yatadivert watu. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, lakini ni ngoma ambayo naamini kwamba mashabiki wamekuwa mpaka wameanza kuchoka sasa, kwa sababu ilikuwa itoke kabla hata ya albamu, au sio?
Yeah.
Albamu yake ya Visit Bongo, lakini imekuwa ikipelekwa mbele na unaona kwamba hata plan yake haikuwa imekuja ya kufanya video official imekuja kubadilika tena baada ya kuahirisha hii, kwa sababu tarehe hiyo ambayo alikuwa anasema anaitoa ambayo ingekuwa ndio Ijumaa, maana yake video isingetoka, na alikuwa hajamaliza kile kipande na Bien.
Visit Bongo.
Kwa nadhani alikuwa anataka kufanya baadaye, lakini nadhani hiyo imemlazimu sasa aseme okay, alisema kwamba inatoka zote video pamoja na audio the same day. Kwa hiyo hii hapa kuahirisha kwake kunaweza kuwa kuna faida kwake pia, au na kwa mashabiki wale wanaosubiria, kwa sababu sawa wanapata kitu real. Lakini pamoja na kuavoid yote hayo, tumeona kwamba story yake na POSHY QUEEN inazidi kuwa kubwa, na sasa hivi kama ambavyo unaona Poshy tayari yupo kwenye meza ya maamuzi
Yeah. Dada manager.
sijui kama atapewa manager kama ilivyokuwa kwa Kajala, lakini tayari ana maamuzi ya kushauri, fanya hivi, fanya hivi. Na kuna kitu ambacho Poshy amekishare ambacho sijui ex wake watajisikiaje, ama hii huwa inakuwepo katika mapenzi mapya siku zote, kwamba mtu huyu ambaye uko naye kwa sasa hivi it feels like wao wengine walikuwa wanapoteza muda tu.
Yeah. Anakuwa ni bora.
Sasa ameweka wimbo wa dada anaitwa Muni Long, Made for Me, kwamba ametengenezwa kwa ajili yake. So hii hapa ni video ya Zanzibar, wako kifua wazi, alafu Poshy kama unamuona hivi kavaa jezi,
Kama kikoi.
kajifunga tu, alafu ndani sasa mtu amevaa nguo ndani tu.
Kikoi tu hicho na nguo ya ndani. Sio mchezo.
Yes, so wana cruise na nini, unaona? Sasa zigo kama Lord kaandika twin, where have you been, kwa maana ya kwamba yani alikuwa wapi huyu aje ampe hizi raha hizi ambazo anazipokea kwa sasa.
Zigo kama lote limemwagika. Pacha.
Kwa hiyo tunaona kwamba penzi limenoga, na haya ndio mambo yapendayo Harmonize, by the way.
Sana, sana.
Unaona? Ehe, kwa sababu yuko na demo mkali, ni wake, anamiliki kwa sasa. Kwa hiyo hata kama ikichanganyika na vitu vingine vinavyoendelea, hii hapa ni story kubwa, na we are talking about Poshy here. Unaona? So walivyoanza, kwa sababu amesema pia kwamba kabla birthday yake ni March, anaweza kafunga ndoa. Wewe couple unaionaje? Yani
Kwa swala la ndoa hapana. Bwana Konde hapana bwana.
anataka mweke ndani bwana Poshy.
Hapana. Kwenye swala la ndoa siamini kama Harmonize anaweza kumuoa POSHY QUEEN. Anyway,
You never know.
Harmonize ni mtu ambaye, of course you never know, lakini I don't think kwamba yuko tayari kufanya kitu mapema sana, kwa sababu kwa hali tu ya kawaida wasanii wengi kujicommit kwenye swala la kuoa sio kitu, ni maamuzi magumu sana kuyafanya. Waliowafanya nao ndio hivyo, ndoa zao zingine tayari chali, au sio?
Kwa hiyo sio jambo rahisi, kwa sababu kusema unaoa sasa hivi maana yake umejicommit kwa mwanamke huyo huyo tu. Ndo wako wa maisha. Kwa hiyo sioni kama Harmonize is ready for that. Ingawa ndo hivyo anasema kwamba he's turning 30 this year, so hataki ku turn 30 akiwa na maisha haya ya kutangatanga na magirlfriend.
Yeah.
So anataka awe na wife. It's good kama akifanikiwa itakuwa ni jambo la kheri kabisa. Lakini couple yao kwangu mimi, of course it's a good couple kwa sababu ya wanaendana kimuonekano na kila kitu. Lakini pia nimekuwa nasema Poshy sijui ni nini ambacho kilimchelewesha kiukweli, kwa sababu she's so beautiful and sex, ana muonekano mzuri sana. Mbali na kuwa katika hii industry, hajawahi kuwa na mahusiano na mtu maarufu ikawa official kujulikana hivi, kwa maana ya kupostiana like tukaona ile ni couple serious. Haijawahi kuwa hivyo. Zaidi tu ni tetesi kwamba ametoka na fulani, ametoka na fulani, ila haijawahi kuonekana. Ila nakumbuka aliolewa pia na yule jamaa, ndoa ambayo haikudumu kwa muda mrefu pia ikavunjika.
Yeah.
So nilikuwa najiuliza nini ambacho kinamfelisha Hawi pengine, kwa sababu tumezoea mastaa wengi wa kike au wazuri wazuri wanaokuja wanachukuliwaga mapema sana na mastaa wakubwa. Tayari unakuta huyu yuko na fulani, yuko na fulani na maisha yanaendelea, au sio? So nafikiri hii ni moment ambayo Poshy Queen binafsi ilikuwa naisubiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu namba ya followers ambao wameipata, watu wanaomfuatilia ni kwa sababu ya muonekano wake. Unakumbuka figa yake ilizuaga maneno mengi sana, watu wakasema ametengeneza,
Ana trend mpaka Nigeria huko wapi?
sio real na nini, akampost mpaka mama yake yuko vile vile, mdogo wake pia akampost yuko vile vile. So watu ndo wakaamini pale kwamba this is real.
This is real.
Na hii ilikuwa ni kipindi hicho anasoma chuo, so umaarufu ameanza kupata zamani, nafikiri kwa ni UD, nafikiri kitu kama hicho, yeah, kama sikosei.
Ikasoma wapi? Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa na hizi elements za umaarufu muda mrefu, lakini alikuwa hajapata ile boost ambayo itamweka sasa kwenye peak ya kuzungumzwa wakati wote na nini. So nafikiri kumpata Harmonize imedrive ile attention katika level ya juu kabisa ambayo sasa hivi tunakaa tunamzungumzia Poshy Queen hapa. Before hakuna mtu ambaye angeweza kusema anazungumza Poshy Queen, anazungumza nini? Sio hana story ambazo anatengeneza kila siku na zile za muendelezo. Lakini kwa sasa unaona ameingia kwenye mahusiano ambayo naamini ataendelea kugenerate stories kwa muda mrefu sana. So hii couple kwangu mimi naiona ni couple ambayo ina make sense tu kiukweli, na Harmonize siwezi kusema ndo kajipata kwa Poshy ile kwamba ndo kafa kaoza. I don't see that kiukweli kwangu mimi, though kwenye mahusiano ambayo aliniaminisha walau kama yuko serious ni yake na Kajala. Yale kidogo ndiona kama Konde kweli hapa kapenda kapenda tena, yani unafahamu vizuri kwamba anaweza hata kumuoa kwa sababu ya ile kuachana
Na actually alifika hiyo stage kabisa.
naye, kumrudia, alafu kumrudia akamvisha pete, nikasema jamaa yuko serious sana. Alafu kwa Kajala ambaye unafahamu ni maarufu, alafu ni mwanadada fulani ambaye hatujui anayofanya nyuma ya pazia, lakini kwenye face ya kawaida alivyojiweka anavyojionyesha ni mtu fulani ambaye smart. Kwa hiyo nilijua Konde kuna vitu kavipenda hapa, akapenda kweli. Lakini kwa Poshy, Poshy ni wale wadada mjini, unaelewa, yani wale wadada wa Mitikasi Mission Town na nini, unafahamu vizuri. So kutulizwa na mwanaume sio kitu ambacho unaweza ukakitegemea. Yani Poshy kwamba amekaa na mwanaume, mwanaume kamtuliza Poshy katulia kweli, sio kitu ambacho unaweza ukakiwaza, au sio? Kwa sababu ili umtulize Poshy lazima kweli uwe na kisu, yani mpunga uwe nao wa kutosha, expensive, au sio?
Yeah, ni mwanamke expensive yule. Yeah.
So naamini kwa Harmonize pesa sio shida, umaarufu pia anao, au sio? Sasa swali ni kwamba Harmonize ataweza kuendelea ku maintain kuwa na hiyo lifestyle, ama ni kweli ndo mwanamke huyu ambaye anamtaka? Kwa sababu kuna wadada wengine hawajulikani huko, ni wazuri tu hapo. Harmonize angeweza kuibuka naye ndo akatulia naye, ningesema kweli anaoa. Yaani kama mdada fulani ambaye hajulikani from nowhere tu akaja kumuintroduce, nikasema kweli hapa Harmonize anaweza akaoa na akamtuliza, maisha akaendelea. Lakini kwa Poshy bado naamini ana maisha anahitaji kuyaishi. Sidhani kama yuko ready kuwa committed tena kwenye ndoa, kwa sababu tayari amesha prove hilo kwenye ndoa yake iliyopita iliweza kuvunjika na nini, ameendelea na maisha yake mengine. So ni couple tu kama zilivyokuwa couple zingine wanawake wengine Harmonize. Nitafananisha kama ambavyo alikuwa na Wolper, the same thing alivyokuwa na Sara, kwa sababu alikuwa ashakuwa mpaka mke. Kajala pia, though sioni kama itafika kwenye ile level ya Kajala. Ile ya Kajala ilifika level kubwa sana, yeah.
Kubwa, kubwa sana.
So nafikiri they are here to stay, lakini just for entertainment.
So alisema kwamba mwaka huu ndo hivyo, hataki kuingia kwenye gorofa ya tatu kwa miaka ya 30 akiwa hajaoa, na vile vile akasema kwamba hana energy kabisa ya kujibizana mwaka huu. Sasa nadhani hiyo ilikuwa ni, anasema anataka kila mmoja ashinde. I want everybody to win.
Yeah.
Nadhani hiyo ilikuwa ni message direct kwa DJ wake DJ7 ambaye tumeona kwamba Posh kamkataa kwamba hatukuwahi kudate na nini.
7.
Mimi hiyo ilinishangaza kidogo kwamba Posh kamkana 7 wakati ilikuwa wazi kabisa, yani inajulikana 7 ndio Posh yuko naye, unajua tumekuwa tukiona, japo unajua haikuwa hiyo official kama hivi sasa hivi. Yani 7 kama alikuwa anajiiba au hakutaka kuwa, au wewe mwenyewe Posh alikuwa hapendi au nini. Lakini hiyo kauli ya Posh kwamba akamkataa, wewe uliamini wewe?
Yes, I do buy that.
You buy that? Kwamba 7 alikuwa mwanae tu.
Yani ninachoamini kilitokea. Unajua kuna wale wanawake wanakuwa washikaji zako. Unajua ile friend with benefit, eh?
Yeah.
Anakuwa rafiki yako kabisa. Lakini sometimes anakuonea tu huruma. Kuna vitu anafanya kwa sababu kuonea huruma. That's what I see kilitokea kati ya DJ7 na POSHY QUEEN. Kwa sababu kwa aina ya mwanamke kama Posh, DJ7 sio kwa ubaya. He's a good guy.
Yeah.
Ana mambo yake mengine, lakini kwa level ya DJ7 sioni kama angeweza.
That was too out of his league.
Ilikuwa kabisa, yani ilikuwa ni ligi mbili tofauti. Ule ni mzigo mkubwa sana kwa DJ7 kujibebesha. Nimezungumza hapa kwamba Posh ni aina ya mwanamke ambaye anahitaji hela. Sio mwanamke ambaye atakuwa uwe loaded kweli kweli.
Yani inabidi uwe loaded.
Sio mwanamke ambaye anataka kuwa na wewe tu kwa sababu ya mapenzi. I don't see that kwa mtu kama Posh. Kwa sababu kama ni mapenzi wangeshamuonesha watu kibao mapenzi na angetulia nao. Lakini mpaka leo unaona Posh yuko hata hapa na pale, viwanja hivi. Hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji hela mzee. Sasa kama huna hela, DJ7 siamini kama ana hiyo hela ya kumfanya Posh akaishi hayo maisha. Kwa hiyo nafikiri mahitaji yake yote, unaelewa vizuri.
Akatimizia mahitaji yake yote.
So nafikiri muda mwingine DJ7 anatafutaga matatizo tu kiukweli, kwenda kwenye ligi ambazo unaona kabisa hizi siziwezi. Inawezekana kweli hayakuwa, unajua kuna zile mmeenda huko labda mmeruka na nini, hao ni watu wa bata, sio kama sisi wa ndani. Ni watu wa kutoka viwanja na hapa na pale na nini. So walienda siku moja labda wakawaka huko, ndio hivyo ikatokea wakapitiwa, mambo yakatokea.
Yeah. Wanasemaga it was a mistake.
It was a mistake.
Wanasema kwenye movie watu naona, lakini haikupaswa kutokea.
Yeah.
Yeah.
So kwa sababu ni marafiki wanaendelea kuonana na nini, inaweza ikatokea once twice na nini, lakini sio mahusiano ambayo mtu anaweza akachukulia serious. Maana yake ni kwamba Posh kama akipata mwanaume ambaye amemuelewa, hajiulizi mara mbili kuachana na DJ7, au sio? So mimi naiona ilikuwa ni hivyo. Inawezekana Posh anakataa kutokuwa na mahusiano kwa sababu ni kweli, lakini hajasema kwamba hakuwahi kulala na DJ7. So kama walilala ilitokea wakafanya mambo yale ya utu uzima, ni kwa sababu tu walikuwa ni washikaji, na unajua hizo zinatokea sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Au labda ndio ile ilikuwa ni mahusiano ya njia moja, one way, sio two way, kwa maana ya kwamba Seven yeye alikuwa ashajiaminisha, yani huyu demu wangu na nini, lakini yeye Posh ana bedi bado, you're not there yet.
I believe kama POSHY QUEEN angechukuliwa na mwanaume mwingine, so Harmonize, 7 hata singelalamika. Yeah. Ila analalamika kwa sababu unajua ile Harmonize yule alikuwa mwanae, au sio? Na Harmonize labda pengine alikuwa anaambiwa vitu na DJ7. Yani 7 alikuwa anamwambia da, namuelewa, unajua kuna stories za hivyo.
Yeah.
Maana mpaka jamaa alifika stage, kuna picha moja wampiga na Harmonize kavaa t-shirt yenye sura ya Posh.
Yeah.
Sasa ukiona mwanaume anafanya vitu kama hivyo, it means he's desperate, eh? Na huyo mwanamke, afu mwanamke ana time wala nini, hakuna muda atakupost, atafanya nini kuhusu wewe. Yaani kama wewe tu, kama hakuna kitu kinachotokea.
Ilikuwa ni wewe tu.
So jamaa ile ilikuwa ni kama zari kwake.
Yeah.
So anajaribu kila njia kuhakikisha kwamba anampata huyo mwanamke. Lakini kwa Posh alikuwa anamchukulia kama mtu mwingine. Unajua wanawake kama Posh ni wanawake ambao ashafanya vitu vingi sana. Yaani huyu sio mwanamke ambaye unaweza kumwendea na swaga akakuelewa eti swaga zako sio, ana sauti nzuri, hana muda huo.
Yeah.
Usijui nini nini, he's a good looking guy. Hakuna vitu kama hivyo kwa mtu kama Posh. Mzee, it's all about money.
It's all about the money.
Huna hela pita hivi, au sio? Hao wazuri angewataka sio ma handsome sio nini nini, angeshawapata kitambo, au sio? So unaona yuko hivi ana hang mpaka sasa hivi.
Au na talent sana.
Hiyo haijalishi mzee. Issue anayotaka sasa hivi yeye, usimletee maneno mengi, unapigiwa simu na shida na milioni 30. Just yes, transaction ifanyike, sio maswala tena vipengele anakwenda anakwenda.
Chekecha hapo mzee.
Kwa hiyo nafikiri bwana DJ7, mimi namwamini Posh.
Chris, kuna wanangu hapo watakumind sana kwa sababu unawakatisha tamaa kabisa, yani kwamba tutafute hela.
Unajua anasema ukweli ni bora usemwe, au sio bwana?
Tafuteni hela wanangu, au sio? Wanawake hawa
Eti milioni 30 hapo anza kuhangaika, oh najua kuna mchongo na usikilizia.
mnaosikilizia ana muda kama huo. Msijihangaishe na wanawake wa mjini mzee. Yani kama hutaki stress, achana na wanawake.
Yeah.
Tafuta mwanamke wako ambaye yes, mnaweza mkapendana mapenzi ya ukweli, lakini kuhangaika na watoto wa mjini, hakuna katoto kadogo hivi kanaitwa Nicole, nishakahoji hapa.
Cheza kwenye ligi yako. Yeah.
Nika vixen haka. Nimeona interview yake moja, mimi mwanaume bila milioni 3, mwanaume bila kama anipe hela siwezi nikaa naye kwenye mahusiano. Shilingi ngapi nataka kwa mwezi? Yani walau milioni 3 ananipa kila mwezi. Sasa milioni 3 mzee, kwa mshahara gani wa kumpa mwanamke kila mwezi?
Hiyo unabidi uwe mfanya biashara hiyo.
Unafanya biashara gani wewe?
Hata mwanasheria yani mshahara anaolipwa hawezi fika hiyo.
Kwa sababu hiyo tu sio mshahara. Yani hiyo unazungumzia matajiri ambao wana mzunguko mkubwa sana wa hela.
Yeah. Maana yake ni kwamba hiyo milioni 3 hiyo ni excess, ushafanya mambo yako mengi, au sio?
Mengi. Sasa hapo una familia, ye una kila kitu mwenyewe pia, afu mfikirie kumpa huyo mwanamke
Umesha take care of things, yeah. Sasa huyo Nicole level yake ni ya kawaida.
kawaida. Imagine Posh.
Yeah.
Naelewa eh? Sasa somo hapo ni kwamba watoto wa mjini hao wote wanaona maslahi kuni, achana nao mzee.
Jipange.
Yaani achana nao, cheza kwenye ligi yako, kuna wanawake wametulia, ni wazuri, wana heshima zao. Dili nao huko. Nafikiri hata Seven pia anasafiri sana, anakutana na wanawake wengi. Angeweza kutafuta bidada fulani low key ambaye hata hajulikani, hana umaarufu, hawezi kumsumbua.
Yeah.
Yes. Imagine akaenda kujichanganya tena kwa yule Brianna. Brianna tu ukimwangalia yule pale, si ndo alinyang'anya pia na HARMONIZE tena.
Yeah.
Brianna ukimwangalia ni slay queen. Yaani tu ukimwangalia tu maisha yake alivyo, anavyo behave na nini, ni yule mwanamke ambaye anapenda sana spotlight. So kuwa na mwanamke kama, yes, kuwa na mwanamke kama huyo ni kujitafutia matatizo mzee.
Anapenda raha.
Unaweza ukafa kwa pressure. Seven sasa hivi najua anapitia maumivu makali sana. Afu mbaya zaidi mwanae ndo hivyo anazidi kumshow mwanamke kama nini. So it's crazy.
But I'm happy kwamba Seven sasa hivi anaichukulia kama utani tu. Juzi alishare picha ya zamani, yuko yeye Harmonize na Diamond. Kwa hiyo amekuwa pamoja na kwamba ameshaondoka kama official DJ wa Harmonize, lakini bado yani amekuwa akitania. Unakumbuka mliweka ile story juzi nadhani. Alisema kwamba kama nisumpeleke Maldives au wapi. Yani amekuwa akirusha vijembe, na nyingine alikuwa gym anasema nifanye mazoezi mwaya nisije nikakonda, akasema nilikuwa nakula kwao.
Ah, yeah. Yeah.
Something like that. Kwa hiyo yeye sasa hivi unajua ile mwanzo wakati hatujui kilichotokea, vile alivyokuwa anaandika nyimbo alizokuwa anaweka, I don't wanna know if you cheating, keep it on the low ya Mario Winans, alikuwa anaweka hizo nyimbo za maumivu, unaona. Lakini sasa hivi amehama huko.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe ameshakubaliana na anajua kwamba okay, pengine hakuwa riziki yangu kama kweli ilikuwa iko katika hiyo level serious. Lakini tumesha discuss, tumechambua hiyo message ya Poshy, tunaona alivyokuwa anamchukulia. It wasn't that serious, hata kama iliwahi kutokea aba ile one night stand, ndio umelewa, imetokea, amekutunuku mara moja basi, but we're not sure chochote kilichotokea.
Yeah. Yeah.
So hicho ndicho kinatokea sasa hivi. Harmonize ametulia kwa Poshy. Nairobi hajaenda naye, lakini hujamuona, hajaenda naye, lakini tutamuona sehemu nyingi.
Yeah, hajaenda naye.
Tutarajie nini kwa mahusiano haya? Ndoa vipi? Chris amesema kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Je, nafasi ya POSHY QUEEN atapewa kama alivyopewa Harmonize, alivyopewa Kajala, ama ameshajifunza kwamba hawezi ukachanganya mapenzi na kazi?
Harmonize sidhani kama anajifunza kwenye mahusiano.
Hapo naamini kwamba Poshy lazima atapewa nafasi yake fulani.
Yeah.
Yeah, unajua wakati mwingine sio lazima iwe official.
Yeah.
Yeah, kama partner wako mkielewana, kuna namna atakusupport tu kwa namna. Kwa hiyo anaweza akapata hizo positions mbili tatu. Let's wait. Asante kwa kuwa nasi kwenye hii convo na Chris Favors hapa. Nataka tuzungumze kwa sababu hizi ni story ambazo zina trend kwa sasa, na at least tuweze kutoa maoni yetu. Wewe mtazamo wako ni upi? Hebu tuandikie hapo kwenye comment, na tukutane tena. Endelea kufuatilia story zetu hapa. Asante sana Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.